Kilishuhudiwa katika jumba la Anniversary ambako kuna afisi za bodi ya utoaji wa mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya Helb, wakati wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi walipofurika jumba hilo kulalamikia kucheleweshwa kwa mikopo hiyo. Maafisa wa Helb waliokuwa wamefunga milango ya jumba hilo kwa minyororo walilazimika kuwakubalia wanafunzi hao kuingia waliokuwa wamefungia magari kwenye barabara ya University Way kuingia ndani, ila ahadi zao kuwa pesa za Helb zitawekwa kwenye akaunti za wanafunzi mwishoni wa siku zimeambulia patupu. Mwanahabari wetu David Muthoka anaripoti kuhusu ghadhabu ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kuhusiana na kutopata pesa hizi za Helb tangu mwezi jana.
Mwanzoni, maafisa wa Helb kwa usaidizi wa maafisa wa polisi waliwafungia wanafunzi hao nje ya jumba hilo wakiwataka wasiingie. Hili liliwapandisha mori zaidi wanafunzi hao waliokuwa wamebeba matawi, vuvuzela na hata mabango, na wakaamua kulala chali kwenye barabara ya University Way, hatua iliyolemaza usafiri kwa dakika kadhaa. Mwishowe, maafisa wa Helb walilegeza kamba na kuwakubalia wanafunzi hao kuingia ndani, ambapo maafisa hao walikabiliwa na wakati mgumu kutuliza wanafunzi na kuwahakikishia kuwa zaidi ya shilingi bilioni 3 za Helb ziko njiani.
Lakini hata hivyo, hii weekend tumelipa karibu bilioni 3. Saa hizi ndio imeanza kuingia kwa saa M-Pesa, mtu yote ako na M-Pesa. Pesa inaingia. First year na second years.
Hatujapata kitu. Hatujapata.
Mtapata leo. Mtapata leo. Hata mkiwa hapa itaingia.
Kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa, wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wanaotegemea mikopo ya Helb kukimu maisha yao ya chuoni wamehangaika sio tu kununua chakula bali pia kulipia nyumba zao na hata kununua vifaa vya kusomea. Hatua yao ya kufika katika majengo haya ya Anniversary Towers ikiwa ya kuieleza serikali kinaganaga kuwa hawawezi kuendelea kuvumilia hali tete wanayokumbana nayo kila kuchapo.
Why is the government lying to us? They are treating us like kids. They're lying to us that they disperse the money and yet we don't have the money in our accounts.
And we are not coming at this place to request for the money.
Yes.
We are coming at this place to take our money.
Yes.
Because that money is ours.
We are now entering the week of Valentine's.
Yes.
We can't take our girlfriends out for dates. We can't eat.
Hali ilikuwa tu kama hii katika chuo kikuu cha Kenyatta ambapo wanafunzi wa chuo hicho walifunga barabara kuu ya Thika kulalamikia kuchelewa kwa pesa za Helb.
President William Samoei Ruto, give order to your ministry watupatie pesa. Tumechoka na serikali ya Kasongo na hii kitu haiwezi endelea hivi.
Na katika chuo kikuu cha TUK ambapo wanafunzi walikuwa waanze kuandika mitihani yao leo, hapakuweza kukalika. Kisa na maana, kando na pesa za Helb kuchelewa, wahadhiri katika chuo hicho hawajalipwa.
I heard that some lecturers wanainama vile sisi tunainama. That is uncouth. That is unaccepted. We will not allow that to happen at the Technical University of Kenya.
Colleagues, if we find you going to class, if they greet you, don't blame me.
Akizungumza katika kipindi kipya cha asubuhi katika NTV cha Fixing the Nation, waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi leo asubuhi alisema kuwa serikali haifai kulaumiwa kwa kuchelewa kwa mikopo hiyo ya wanafunzi, bali ni bodi ya Helb.
You know, Helb has a revolving fund, but sometimes repayment takes time, so government supports them.
Yes. Yes.
And budget we had was 31 billion, 31 billion 422 million. We have since funded or disbursed 21 billion, 159 million. So we have unfunded of 10 billion. So we are not, I think the Higher Education Loans Board needs to up their game.
David Muthoka, NTV, Nairobi.